Asante sana Mungu. Cheupe, hatimaye umerejea. Nimekutafuta sana, nimehangaika sana kwa ajili yako. Wakati ambao mimi naelekea kukata tamaa, Mungu anajibu maombi. Hatimaye umerudi nyumbani. Lakini nashangaa, kwa nini umerudi hapa nyumbani? Unajua fika mimi nipo ndani. Umeshindwa kugonga hata mlango au kuingia ndani, umesimama hapa nje. Shida yako ni nini? Nisikilize mke wangu, ingia ndani upumzike, maana najua umepitia magumu mengi sana.
Sele, mimi niko nateseka, naumia, wewe upo tu, wala ujali wala ufikirii. Hivi wewe unanipenda kweli mimi? Na kama ungekuwa unanipenda mimi, si ungekuwa unanipambania? Hebu fikiria, hivi unavyoniona sijaja mimi, ni kivuli changu tu ndo kimekuja kukupa taarifa kuwa nimebakisha muda mchache sana, naweza nikapoteza maisha. Basi nakuomba fanya chochote kile ili mimi niweze kurudi. Nakuomba.
Mbona nishangaa? Kumbe kweli ni kivuli. Unaota. Afadhali mtaalamu umekuja. Muda sio mrefu katoka hapa mke wangu, kanitokea mke wangu live, anaomba msaada. Naomba msaidie mtaalamu. Chonde chonde niko kwenye miguu yako. Naomba umsaidie mke wangu, anataabika, anateseka sana.
Naomba unisikilize. Hebu ingia ndani ukachukua ile chupa ambayo nimekupatia yenye kinga, kisha ulete tuone kama huyu aliyekuja ni mke wako, ni kivuli au ni nini.
Mtaalamu, mbona sikuelewi? Chupa nimekukabidhi, ulikuja mpaka kule kule chini ukaniomba chupa, na mimi bila hiana nikakukabidhi chupa yako ukaondoka. Sasa unadai tena chupa gani hapa kwangu? Au labda utakuwa umejichanganya.
Hebu acha kucheza na vitu vya mizimu. Ile chupa unayoiona ndo ulinzi wangu, na ile ndo kinga, na ile chupa ni chupa ya mizimu. Usifikiri kwamba ni kitu unaweza kuchezea chezea. Ina masharti katika kukaa nayo. Haitakiwi ikae nje ya kilinge kwa muda mrefu, lakini pia ukicheza inaweza ikakudhuru. Naomba ingia ndani, chukua ile chupa ulete, usilete mzaha na vitu vya mizimu. Fanya upesi.
Naomba unielewe vizuri mtaalamu. Nashindwa kuelewa kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye sasa hivi amekuwa chizi, kwa sababu umekuja umeniomba chupa, mimi nimekukabidhi, umeondoka nayo ukiwa umevaa hivi hivi baada ya ile tukio la kutokea tembo pale. Sasa unavyokuja tena kuniambia kwamba chupa nikukabidhi, nashindwa kukuelewa, shida yako ni nini?
Unataka kuniambia kwamba kuna mtu amekuja anafanana na mimi na wewe ukachukua hiyo chupa ukampatia? Je, huyo mtu alikuwa na kamwiko kama haka? Hakuwa nako eh? Basi kumbe wewe mbumbumbu, wewe mjinga, viatu ndala. Yaani huwezi kuona kabisa kwamba mimi nakuwa na kamwiko. Mganga Makofi lazima awe na kamwiko. Wewe unampa mtu ambaye hana kamwiko. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wa giza, baadhi ya watu wajanja wanaweza kutumia vivuli vya watu wengine, lakini kila mtu ana alama yake ambayo mwingine hata utumie kivuli chake huwezi kuipata. Na mimi kama mganga Makofi ni haka. Ukiona mtu hana haka analeta ujanja ujanja, huyo sio mimi. Kwa hiyo uliyempatia sio mimi, na ile ndo kinga, ulinzi na ngao yangu. Wewe umegawa. Yaani kwa kifupi mimi nasema hivi, umejiuza wewe mwenyewe na mimi umeniuza.
Sasa mtaalamu, mimi nilikuwa sijui ningefanyaje, kwa sababu mnafanana kila kitu. Unalaumu bure tu.
Samahani kwa kukushtua, ila ningependa tufahamiane. Mimi naitwa Kisauti na hii ndio sifa ya muungwana. Lazima tufahamiane kisha tuendelee na mazungumzo. Ningependa kujua umefanikiwa kumpata dada yako?
Hapana, hata sikumpata. Yaani nimezunguka sana hadi nimechoka. Nimeamua tu nirudi nyumbani. Yeye yule ni mtu mzima, anaweza akarudi tu.
Ni kweli, yeye kama mtu mzima anatambua jukumu lake, hivyo atarejea. Lakini kuna taarifa nataka nikupatie. Dada yako yupo kizuizini, na maanisha yupo kifungoni.
Kifungoni? Unamaanisha nini kusema hivyo? Dadangu amekamatwa au?
Kikubwa inatakiwa ujitoe kwa hali na mali. Nilikuwepo muungwana mwenzio.
We kaka, jamani mbona unaondoka?
Wewe kijana, wewe kijana, nakujua nje ndani, na nikitaka kukufanya kitu kibaya naweza nikakugeuza kichwa chini miguu juu, kwa kuwa najua umezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa nakuonya wewe kijana, yule binti unayotaka kumsaidia naomba uachane naye mara moja, maana atakuponza.
Oh, umezungumza vizuri, ila umesahau kitu kimoja tu. Umesahau kusema kwamba nilizaliwa saa 7 usiku. Hii inamaanisha mimi ni 777. Maana yake ni namba tasa, haigawanyiki. Yaani sipo kuzimu na wala sipatikani peponi. Ehe.
Unataka nini? Maana najua haya yote uliambiwa na bibi yako kipindi unakabidhiwa huo ushirikina wako. Haya, zungumza, acha kupiga tantalila.
Aha, napiga tantalila, si ndio? Sasa nisikilize. Unaiona hii chupa? Muda si mrefu nitakutumbukiza kwenye hii chupa, na ndugu zako wasiuone mwili wako wala mazishi yako. Mpuuzi wewe.
Sawa, ngoja inyeshe, alafu tuone ni wapi panapovuja. Shwaini wewe.
Vipi mganga Makofi? Nimekushtua eh? Naomba utulie, tusikilizane. Hiyo kazi unaoifanya naomba uachane nayo mara moja, la sivyo itakugharimu.
We acha kunitisha mimi. Hujui mimi ndo mganga Makofi. Takukanda makofi wewe au unafikiri na kuogopa? Mimi nikuoneshe mbwa wewe.
Wewe naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Mimi ndo Mwadawa Oji, na hiyo chupa unayoitafuta mimi ndo niliyoichukua, na hapo ninavyokuona na kuona una kitaulo tu. Sasa muda si mrefu nitakuvua na hicho kitaulo chako.
Yuko wapi? Yuko wapi huyu mbwa ni mkande huyu? Unafikiri mimi namuogopa? Unakuja kunitisha tisha hapa. Nitakuja nikikamata hichi nikipiga, na kijui mimi ndo mganga Makofi. Nitakipiga makofi hichi kiumbo hichi. Ruka ruka hapa.
Hivi wewe unaacha kusema una shida gani? Unaanza kulialia. Unaweza kuniambia unalilia nini hapo?
Mimi nahisi njaa. Njaa inaniuma.
Kwa hiyo ukiwa na njaa ndo unalia, si ndio eh? Haya, wote tuna njaa, tuanze kulia. Nani atakayemsikiza mwenzie? Sawa, nimekuelewa, ila nenda kaendelee na mizunguko yako. Mimi huku nakutayarishia, utakuta tayari.